Yeye akawa anasema tu attahiyatu mbele watu, nyuma watu, siku ya tatu mama watu.
Uislamu umekuja kumkandamiza na kumshusha thamani mwanamke.
Umeisha. Alafu macho yako yanaangalia kifuani kama wataka kufa.
Aondoka kipenzi chao huzuni tele.
Huku ziki ndo inapigwa, umenyamaza kwio, unainuka kwio, unakwenda
Akamwambia, unaona mpapai? Akamwambia panda juu ya mpapai. Yule kijana akapanda juu ya mpapai.
Safari yenyewe sio safari ya kwenda Tanga wala Zanzibar.
Mtu akupitie bahati mbaya hatua hapa atajuta kwa nini ametu.
Abu Huraira kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika yake amesema, idha sada al-khatibu ala al-minbar fala yatakallamanna ahadun minna, atakapopanda khatibu juu ya mimbar kisha akawa anahutubu, basi asizungumze hata mmoja miongoni mwetu. Waman takallama faqad lagha, atakayezungumza atakuwa amefanya mchezo. Waman lagha fala jum'ata lah, atakayefanya mchezo basi atakuwa hana Ijumaa. Hivyo basi yatakikana tunyamaze na tusikilize na tuyazingatie yote ambayo khatibu atakayoyasema ili tupate kurehemewa insha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad almuttasif bilwahdaniyati alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma as-salatu was-salamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi wa qad faza almuttaqun. Awali ya yote tunamshukuru Maula Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufanya tuwe hivi tulivyo, kuwa hivi tulivyo na kuwa hapa tulipo kwa ajili ya hili lililotukusanya, sio kwa uwezo na ujanja wetu, isipokuwa ni kwa kuwezeshwa na yeye Maula Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, kwa neema hii na zingine tusizozijua na tunazozijua, ni bora kwetu tukamshukuru Maula na tukasema alhamdulillahi rabbil alamin. Pia tunamtakia ziada ya rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kupitia miongozo yake tumeweza kujua yanayofaa, tukishikamana nayo inakuwa sababu ya kufanikiwa, na kupitia mafundisho yake tumeweza kujua yasiyofaa, tukiachana nayo inakuwa sababu ya kusalimika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apeleke rehma kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apeleke rehma kwa jamaa zake, na atuwafikishe tuwe ni wafuasi na wapenzi wa kweli wa Mtume Muhammad, ili hili la upenzi kwake liwe sababu ya kufufuliwa tukiwa naye siku hiyo ya Kiyama, lianna almar'a ma'a man ahabba yawm alqiyama. Allahumma ij'al fi qulubina mahabbata rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu ya kwamba tumche Maula. Kumcha Mwenyezi Mungu ndio ujanja na ndio mafanikio ya kweli. Mafanikio yoyote yanayopatikana nje ya uchamungu wala sio mafanikio ya kweli, innama huwa mataul ghurur, itakuwa ni kama starehe, lakini inamdanganya mwenye starehe hiyo. Kwa hiyo kumcha Mwenyezi Mungu ndio ujanja na vingine vyote ni ujanja ujanja. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe wacha Mungu ili tuwe wajanja kweli. Kisha baada ya hayo, hutuba yetu ya leo tutazungumzia maana inayopatikana katika aya ya Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Tafsiri ya neno kwa neno katika aya hii ni kwamba wasari'u ila maghfira, nendeni haraka, harakieni kutafuta msamaha. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, harakieni kutafuta msamaha wa Mola wenu. Wa jannatin, na harakieni kutafuta pepo. Arduha, ukubwa na upana wa pepo hiyo, as-samawatu wal ard, ni kama vile upana wa mbingu na ardhi. Hivyo inavyoonekana ardhi ni pana na mbingu ni pana, vichanganyo vyote, basi ndio upana wa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuandaliwa watu wote, wameandaliwa watu maalumu ambao wametajwa katika hitimisho ya aya hii. Mola anasema uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa pepo hiyo na upana wake na vilivyomo na utamu wake, wameandaliwa wacha Mungu. Tumesema hutuba yetu katika Ijumaa ya leo ni maana inayopatikana katika aya hii. Hii tuliyotoa ni tafsiri ya neno kwa neno kutoka kwenye Kiarabu kuja kwenye Kiswahili, lakini kuna maana ambayo hiyo maana tutapoisema ndiyo hutuba yetu ya leo. Katika Kiarabu kuna vitendo vinatokea kwa mtu mmoja na ikatosha, na kuna vitendo vingine haiwezekani kutokea kwa mtu mmoja, lazima kupatikane na mtu mwingine. Sio kwenye Kiarabu tu, hata kwenye Kiswahili, ila sisi tu hatujajiwekea ile mifumo ya kanuni katika uzungumzaji. Tutavitaja baadhi ya vitendo katika Kiswahili tuone uwezekano wa kutokea kitendo kama hicho kwa mtu mmoja, na tutavitaja baadhi ya vitendo tuone kutowezekana kutokea kwa mtu mmoja kitendo kama hicho. Mfano, ukisema mtu amelala, hili swala la kulala ni mtu mwenyewe peke yake anaamua analala, baadaye Mola akimjalia anaamka. Ni swala ambalo anaweza kulifanya mtu mmoja likatosha. Vitendo ambavyo haiwezekani kuwa vya mtu mmoja ni kile kitendo ambacho maana yake inahitajia kupatikana mtu mwingine wa kushirikiana naye. Kwa mfano, kusema amegombana, Juma ni mgomvi, kwa mfano, sio Juma tunayemjua sisi, huu ni mfano tu. Au fulani ni mgomvi, jana amegombana na fulani na leo amegombana na fulani. Hii maana ya neno kugombana haiwezekani kuwa Juma peke yake ndo amegombana, tofauti na maana ya kulala. Neno kugombana ni neno ambalo linalazimika kupatikana mtu zaidi ya mmoja, watu zaidi ya mmoja wataoshirikiana kutekeleza tendo la kugombana. Mfano wa maneno hayo: kupigana, kutukanana, kusemana. Waarabu vitendo kama hivi wanaviita af'alul musharaka, vitendo vya kushirikiana wakati wa utekelezaji wake. Katika aya tuliyoisoma kitendo kama hicho kipo cha kushirikiana, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Wasari'u ni tofauti na kitendo isra'u au asri'u. Kama Mola Subhanahu wa Ta'ala angesema wasri'u wa asri'u ila maghfiratin, maana yake ingekuwa kimbilia wewe mtu kuutafuta msamaha ukiwa wewe peke yako bila mpinzani wala mshindani. Lakini kuonyesha umuhimu wa kutafuta msamaha, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametumia kitendo kinachoonyesha kwamba hilo jambo hulifanyi peke yako, akasema wasari'u ila maghfirati, tafuta msamaha wa Mola wako, ila maghfirati min rabbikum. Lakini wakati wa kutafuta ujue kwamba hauko peke yako. Wakati wa kutafuta ujue kwamba unatakiwa uende kasi.
Kwa sababu gani? Hicho unachokitafuta ni kitu muhimu ambacho kila mtu anakihitajia. Kwa hiyo usitafute kiupole upole na usiri usiri na utulivu utulivu. Ni kitu ambacho kinatakiwa upambane, na maana ya kupambana ni kitendo ambacho hakitokei kwa mtu mmoja. Wasari'u. Kisha maana nyingine inayopatikana katika neno hilo hilo wasari'u ila maghfira ni kwamba wakati wa kutafuta msamaha wa Mola wako usiende kama unavyotafuta pesa yako ya kununua kanzu, ya kununua viatu, ya kununua gari. Wakati wa kutafuta pesa unafanya harakati, na wakati wa kutafuta msamaha pia unafanya harakati. Lakini wakati wa kutafuta msamaha unatakiwa utumie kasi, uwe kasi katika kutafuta msamaha. Na ndio maana ya kitendo sari'u. Maana yake ni hivi, tumia mwendo kasi kutafuta msamaha wa Mola wako, lakini pia utambue kwamba hauko peke yako katika kutafuta hilo. Tafuta kwa ushindani, pambana upate. Ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kutafuta msamaha wa Mola na pepo ni kitu kikubwa sana. Ndiyo, lazima iwe kasi na kwa kupambana, kwa sababu kila mwanadamu anakosea na matumaini yake ili asalimike ni kusamehewa. Kwa hiyo swala la kutafuta msamaha sio swala la kuliendea taratibu kiunyonge unyonge na upole upole, ni swala la kupambana, ujue kwamba hauko peke yako, na ni swala la kukimbilia, sio uende mwendo wa kawaida. Wasari'u. Na swala la kutafuta pepo ambayo imetajwa ukubwa wake, ardhuha samawati wal ardu, ni pepo ni kubwa na vilivyomo ni vikubwa na neema zake ni kubwa. Sio swala la kulitafuta tu hivi kawaida kawaida, ni swala ambalo unatakiwa ufahamu kwamba hautafuti peke yako, hilo la kwanza. Lakini pia hautakiwi kwenda taratibu wakati wa kutafuta pepo. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. Wakati wa kutafuta msamaha tufuate mifumo hiyo miwili. Wakati wa kutafuta pepo tufuate mifumo hiyo miwili, kwa sababu pepo na msamaha ni vitu vikubwa, haviendewi kwa mwendo wa kawaida. Lilmuttaqin, hapati kila mtu. Atakayefanikiwa kupata ni yule mcha Mungu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tusikilize maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tufanye haraka wakati wa kutafuta vitu muhimu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuyafahamu vizuri maneno katika Qur'an. Allahumma ij'alna mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Fallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alqur'anu fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man qama bid-dini ba'dahu. Amma ba'd, ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Tunamshukuru tena Mola subhanahu wa ta'ala na tunamtakia ziada ya rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na pia tunaendelea kuhusiana, naihusia nafsi yangu kwanza na kuwahusia ndugu zangu kwamba tumche Mola tupate mafanikio. Mwenyezi Mungu atuhoishe tukiwa wacha Mungu, atufishe tukiwa wacha Mungu, na atufikishe mahala pa wacha Mungu, tukapate walipoandaliwa wacha Mungu kwa huruma zake Maula subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Hotuba yetu ya leo tumesema tunazungumzia maana inayopatikana katika ile aya wasari'u ila maghfira al-ayata, lakini hii maana tuliyoitoa Hususan. Ama umuma ndo hotuba yetu ya pili. Unaweza kuzungumzia kitu kimoja ukakitolea maelezo kama tulivyozungumzia msamaha na pepo, kwamba hivi vitu vinatafutwa kwa kasi na ushindani. Yaani maelezo yote tuliyosema katika hutuba ya kwanza ni hivi: msamaha na pepo, hivi ni vitu vikubwa, utafutaji wake unahitajika kwa mtafutaji awe ana kasi na ushindani. Wasari'u, hii hasa. Lakini umuma, kwa ujumla ni kwamba mambo yote ya khairati, yani mambo ambayo mtu yanamfikisha pazuri huko akhera, mwendo wake ni wa kasi na ushindani wakati wa kuiendea. Ama mambo binafsi ya kidunia, mwendo wake ndo wa kawaida. Yaani mtu anapotaka kutafuta nyumba ya kuishi atumie tu mwendo wa kawaida, ndo mafundisho ya Qur'an. Lakini anapotaka kutengeneza kaburi lake liwe kaburi salama na amani, atumie kasi. Tutatoa mfano wa mambo yote mawili katika aya moja. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Angalia maana yake ni hivi: enyi ambao mmeamini, idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa, kukinadiwa swala, yani kukiadhiniwa siku ya Ijumaa kwa ajili ya swala ya Ijumaa au swala nyingine yoyote, kama ilivyokuwa katika kauli za wafasiri, fas'au ila dhikrillah, basi nendeni katika kutekeleza ibada hiyo ya swala. Dhikru bimaana salati huna. Kinachotakiwa hapa, mtu anaambiwa unatakiwa uende ukatekeleze ibada ya swala, lakini anaendaje? Fas'au. Na kitendo sayu, maana yake neno sayu ni almubadaratu fil mashi, ni mtu kutembea haraka haraka, ndo sayu. Kama ingekuwa mtu anatakiwa aende kwenye ibada kwa njia ya kawaida, Mwenyezi Mungu angesema fadhhabu fasiru ila dhikrillah, lakini Mungu akusema fadhhabu wala fasiru wala famshu, nendeni. Akasema fas'au, nendeni haraka. Kuona hapa pia kuna kukimbilia mambo ya Mwenyezi Mungu yote wakati wa kuyafanya, kwa kuwa unataka radhi zake, kwa kuwa unataka pepo yake, kwa kuwa unataka msamaha wake, usiyafanye katika hali ya kawaida. Ziko aya nyingi zinazoonyesha hivyo. Wasari'u ila maghfira ambayo tumesoma, kuna nyingine fastabiqul khairat. Hiyo yote ina musabaka ni kushindana. Fastabiqu maana yake taka kushindana na kushinda, kwa sababu hutafuti peke yako. Fastabiqul khairat, lakini pia nenda kasi, hakuna ushindani bila kasi. Tunachozungumzia leo hitimisho lake ni hivi: tukibadili mfumo ambao Mwenyezi Mungu ametaka tuishi nao, basi wa man dharaba nafsahu la yabki, atakayejipiga mwenyewe asilie. Yaani kitachokuja kwa sababu ya kubadili mfumo huu ni kwa sababu sisi tumebadili. Kwa hiyo sasa tujue tu kama tunataka turekebishe, ni hivi: unapotaka kufanya jambo ambalo linakukaribisha kwa Mungu lifanye kwa kasi. Unapotaka kufanya jambo lako mwenyewe la maisha yako lifanye kawaida. Sisi tumebadili. Tunapotaka kufanya mambo kwa ajili ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu tunayafanya kwa kawaida, alafu tunapoyafanya yetu ndo tunatumia nguvu kubwa, tunatumia ushindani, tunatumia kasi. Jiangalie wewe mwenyewe kasi yako ikoje pale ambapo kuna mchango wa kujenga msikiti na kwa pembeni unajichangisha mwenyewe kujenga nyumba yako, wapi unaenda kasi? Utajikuta mwenyewe kwamba unakwenda kasi huku kwenye kujenga nyumba yako, hapa kwenye kujenga msikiti huendi kasi.
Ukiweka kwenye akiba yako ya nyumba yako 100,000, huku kwenye msikiti utaweka 10,000. Kwa hiyo kasi ipo kwenye kujenga maisha yetu ya kawaida, na huku kwenye kujenga akhera zetu, kwenda kwenye kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu hatuna kasi. Mfano mwingine, jiangalie unapomwandaa mtoto wako kwa ajili ya kumpeleka skuli, kwa maana za hizi madrasa tu za hukumia, elimu ya kawaida hii ya mazingira. Angalia maandalizi yako, alafu angalia maandalizi yako unapompeleka mtoto madrasa kwa ajili ya kwenda kusoma dini, ili amjue Mungu wake, ajue maisha yake, ajue salama yake na ajue madhara yake. Huku ambako ndo kwenye dini kasi yako ni ndogo sana, kusema ukweli. Wewe mwenyewe unajua bajeti yako ni ndogo, hesabu zako ni ndogo, lakini huku kwenye sekula kasi yako ni ndefu. Tena kama umeambiwa fomu mwisho kuchukua kesho kutwa, huwa kwenda kuchukua leo, usije ukamalizika muda kabla hujachukua fomu ukamjazia mwanao akajiunga na sekondari. Tunakwenda kasi sana katika kuyatengeneza yetu ya kidunia, na tunakwenda slow au slowly katika kutengeneza yetu ya kiakhera. Kwa kuwa tumebadili mfumo, Mwenyezi Mungu alitutaka huku twende kasi, huku ndo twende kawaida. Sisi huku tunakotakiwa kwenda kawaida tunakwenda kasi, kule ambako tunatakiwa kwenda kasi tunakwenda kawaida. Kwa kuwa tumebadili mfumo, matatizo yote yatakayotupata fabima kasabati aidina, ni kwa sababu ya matendo tunayoyafanya. Ili yabadilike, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu haondoi matatizo tuliyokuwa nayo, njaa, umaskini, kufulia, kukosa hela, kukosa baraka. Yani unaweza kupata hela lakini haina baraka. Umpata leo 100,000 na yote imekwisha leo, afu hata ulichonunua ukijui. Yote hayo tukitaka yaondoke, basi tuharakie katika kutafuta mambo yanayotukaribisha kwa Mwenyezi Mungu, na twende kawaida katika kutafuta mambo ambayo tunanufaika nayo na sisi wenyewe duniani. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuyasikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an awwalil khulafa'ir rashidin amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa an khalifatil mihrab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa an man istahyat minhu malaikatu ar-Rahman amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn